Sasa kamams aki umenitupa, oh my God. Kwani nimequarantine mpaka udaku? Niko kwa nyumba, Mike ndiye anashinda akitoka toka, sijui ni pesa gani anatafuta. Imagine mimi nimwambia usiniletee hiyo kitu, siwezi afford 1 million ya kunitibu sijui macorona ma whatever. Lakini hakuna kitu simfanyii. Akitoka nje hivi akuje na mdip kwa Jik for 2 hours, akitoka hapo namuingiza kwa Dettol 1 hour na msanitize 30 minutes, na hizo nguo zake zinakaa huko nje zinafuliwa. Mi nakwambia nitamuosha mpaka na mafuta taa. I'll do whatever it takes. Mi siwezi kubali corona inishike. Kutibiwa ni 1 million. Sanitizer ni 200. Eh. Alafu nikuulize sweetie, siko ba unaweza kulienda na iPencil yangu kabla ya quarantine? Anyway, utaniangalilia tu. Guess nani amenipigia? Naomi. Naomi moja mwenye tuko chama. Naomi mwenye tuko tunamuita Naomi Masafari. Oh, sijui ni Amina Nyuki, oh, sijui headed to Kampala, oh, sijui kimemkuta. Hebu songa mahali tunaweza sengenya. Toka karibu na mzee, najua wako kwa nyumba. Uko safe zone. Ingia sengenya zone tuongee. Tunaweza sengenya? Okay. So, Naomi ndiye ameniopenia up after 3 weeks. Alichukua mbaba wa mtu, wakaenda Machakos, wamekwama, sijui Manzoni, sijui whatever huko na huko mbele. Walitoka Manzoni wakaenda sijui place gani, wamekwama. Eh, ikio ki lockdown. Ananiambia amekaa kwa hoteli, expense zikakuwa mingi, pesa ikaisha, plus car hire, plus sijui nini. Naomi ananiambia amekaa na one bra for 3 weeks. Anasikia ni kama atashikwa na wazimu. Walienda kutafuta kinyumba huko ki Airbnb, kinyumba kia manyasi. Ndio nakwambia sweetie, ile magoti hao wamama wanapiga kwa hizo nyumba zao, hakuna slay queen atapona. Huyo mbaba anakuwaga na pressure, sahii anatetemeka huko. Anywho, so Naomi alikuwa anasema kama tunaweza mpatia 30K kutoka chama, alafu akitoka after 28 days ataturudishia. What do you think? Hata mi nilikuwa naona hivyo. Aki sweetie, si wache hata maombi ya huyu mama ifike for once. Tusimpee, wacha akae huko. Imagine ingekuwa ni Mike. Ama ikuwe ni chali yako. Imagine bwana yako Festus amefungiwa na mtu huko Machakos for 3 weeks. Alafu ile maombi unapiganga ijibiwe through lockdown, ungedo nini? Aki wacha maombi ya huyu mama ifanye kazi. Aki na usinitupe hivyo kama. Na usiambie mtu. Okay, bye. Okay, kama nimekumiss. Okay. Takuja tupike pancakes quarantine ikiisha, sijui ni when. Hata kama ni December. Okay, bye.